Lakini low budget, mtazame vizuri na unielewe vizuri, usiwahi tena hilo neno ukalitamka tena.
Jue kwamba si sisi ambao tulichafulia jina mwenzake, yeye ndo alituchafulia jina sisi. Kwa hivyo ni yeye ndo atafute. Mimi bro, mimi siwezi mtafuta kwa sababu nitamtafuta kwa lipi? Nitakuwa niko desperate.
Siwezi sema kwa sasa tayari kwamba ati tufate ama tukonge naye, hiyo haitawezekana, haitawezekana. Nikiacha klabu mimi nitaacha kuanzia maybe 20, 30 kwenda mbele huko, tena hivi viklabu vidogo vidogo.
Yeye akitutaka kutuongee, tutaongea. Kwa sababu dada yetu tunampenda, amekuwa kutusapoti na tunamuelewa, na pengine aweza kuwa tu hiyo siku alikuwa amepanic ama na stress zake za kazi, maybe biashara yake, ndo akaamua kuongea maneno yale.
Hatutaweza kataa, tumetoka mbali naye alafu kwa hivyo hata mimi nachukulia vipi, wajua, na uchungu nikiongea, wewe unaponiita mimi low, lakini wewe low, mimi low, mbona tumetoka mahali ya kwamba wewe pia nishawahi kukusaidia. Unajua kuna kitu, kwani hujaona maskini akasaidia tajiri?
Monica.
Sasa mbona wewe tajiri, kama wewe ni tajiri kweli na wewe tajiri kamili hezi ita mtu kwamba ni low budget. Unajua, lakini hiyo kitu nilisikia kitu kingine ambacho mimi sikufurahia.
Kwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawazi bana, kila siku nakwambia bana, tuko mitaani kwa kisha of course tunakuletea story ambazo zina trend mitaani na story ambazo lazima zikufikie. By the way, kama kawaida kama kawazi bana, sisi ndio maana yake tuko uwanjani kukuletea mastori kibao sana. Na leo hii of course tumekuja story mbili tatu na baadhi ya watu ambao of course kwenye game tunawaona kwenye mchezo, kwenye industry of course wanakuwa wana part fulani wanaicheza, lakini pia nimekuja kupiga story na moja kati ya wasanii ama tuseme moja kati ya watu ambao of course umeona kuna jina mpya limekuja, eh? Sijui Lil Wayne na Davido, eh? Nimekuja kupiga story na Lil Wayne na Davido, bana, tuone inakuwaje, Mr. Njigiri ama Mr. Malindi, inakuwaje bro?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema, anabarikigi tin kapatin.
Au sio?
Tabasamu kibao.
Jamaa wanasema tukupe Lil Wayne sasa.
Mimi aliniita Davido.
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 Davido. Mwanzo unaichukuliaje hiyo?
Mimi nachukulia poa kwa sababu kama mtu alikaa chini mpaka akaniona mimi ananifananisha na Davido, na ukizingatia Davido ni msanii mkubwa. Afrika Mashariki na worldwide ni msanii mkubwa. So nasikia raha kuona watu wananifananisha na watu ambao yani ni role model wa watu kama 1000 katika hii dunia. So nasikia raha sana. Yeah.
Kabla tujaelekea huko kujua hiyo ilianza wapi na ilitokea wapi, nataka kujua unaendeleaje, shughuli zinasemaje?
Unataka nikwambie kisa cha mimi kuitwa Davido ama harakati zangu?
Nitakwambia mwanzo niambie harakati zako ziko vipi.
Harakati zangu ziko poa kama mnavyoona, new style ya merchandise Malindi, mnavyoona brand kubwa hii.
Mwanzo hongera.
Tumetoa water bottle, tumetoa new style, ziko kila color. So very soon pia tuna launch perfume yetu ya Mr. Malindi. So watu wakae wakijua brand ya Mr. Malindi ni brand kubwa sana na inakuja kwa ukubwa mkubwa sana. Yeah.
Mwanzo hongera sana by the way. Mapokezi yamekuwaje baada ya kuleta hii brand ya Mr. Malindi mwanzo?
Mapokezi yamekuwa mazuri na ndio maana tunajitahidi kutoa style mpya mpya ambazo zitakuwa zinaridhisha watu wetu, mashabiki zetu ya kila siku.
Mwanzo nimeona brand umekuja na vitu tofauti tofauti sana. Ulianza na longi na mashati na jumpers ziko. Sasa naona pia kuna vinyasa, kuna shorts, perfume unasema inakuja. Ni ghali hii cost inakuwaje?
Angalia, tabasamu kibao. Tabasamu kibao yani. Kupata tu support ya watu. Mungu siku zote na mambo mawili matatu yatakuwa sawa.
Hii inatokana labda baada ya wewe kutambulisha, kwa sababu baada ya wewe kutambulisha management mpya ndio mambo tuliona pia yameanza kubadilika badilika, na pia tunaona mambo yameanza kuwa mazuri zaidi. Labda ni hiyo ni management pia mambo yamekuwa mazuri saizi.
Siwezi sema yote, lakini huenda ikawa hiyo ndo maybe ni Fortuna ambayo ilifungua milango mingi, kwa sababu pia new management imekuja na strategy zake, imekuja na mipango mingi, na ndo kama hivi mnavyoona harakati tunaziendeleza.
Kuna baadhi ya watu walijitokeza pia juzi wakapost kwenye mitandao wakasema kwamba brand Mr. Malindi ni wanaioni wao na wewe kuitumia haitakikani ama haufai, unavunja sheria. Uliona hiyo?
Sasa hao watu kama walijitokeza hivyo wakasema hivyo, tunaachana nao. Kwa sababu gani? Waanze kwanza kumuuliza Bakshweni ama wawaulize wale wazee mababu na mababu wa Malindi kwamba wao ndo wangefaa kuongea, sio watu wawili kwa mitandao. Alafu mimi sijakataza kila mtu kujiita Mr. Malindi bro. Kila mtu ni Mr. Malindi ambaye ni mwanaume, na kila mtu ambaye ni mwanamke ni Mrs. Malindi. Ako free kujiita.
Bora tu logo yangu isitumike. Kwa sababu mimi ni logo yangu ambayo nimefightia, nimebrandia, but kila mtu anaweza jiita Mr. Malindi. Na mimi hata sijakataa nini na nini. So watu wakuwe free kufanya chenye wanafanya na wasupport harakati, wasikuwe watu wawivu na chuki kila siku.
Unadhani watu wana hate baada ya wewe kujiita Mr. Malindi na pia labda vitu ambavyo unavifanya of late, labda umeleta brandi, umekuwa ukifanya fanya vitu, unadhani watu wana hate?
Of course, angalia mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. So nafikiri tukisema hivyo wewe tayari unajiazia. Ni kwa zile harakati na achievement wanazoziona ndo pengine kwa sababu wao akili zao wameweka ile kwamba hawawezi kufight, hawawezi kufight zile changamoto wanazozipitia, ndio maana wana hate. So mimi kitu ningependa kuambia ni kwamba wao wanafaa tu wajue kwamba wajifunze kupambana na changamoto, na kila mtu anaweza fikia pale niko.
Pia Mr. Malindi pia imetoka, series ilitoka by the way. So far mapokezi yakoaje bro?
Mapokezi ya series yamekuwa mazuri. Hadi sisi wenyewe tumepata feedback pia kwa mashabiki, rekebisha hiki, fanya hiki, fanya hiki. So natumaini episode zingine ambazo zikitoka watu watafurahia zaidi, maana tunaishi kwa sababu ya mashabiki na tunashukuru mashabiki ambao wanatukosoa kwa sababu wanatufanya pia tupambane na changamoto ambazo ziko kwenye industry yetu.
Hivi vitu unapigana navyo vipi bana? Ukiona jamaa wana hate kwamba umeleta brand fulani, umefanya kitu fulani, of course kuna watu ambao hawapendi na wanaongea. Wewe mwanzo haikukati?
Mi hainikati imagine, kwa sababu mi hainikati as long as najua mahali kwenye natoa shilingi yangu ni wapi. Hizo vitu zingine wataongea, utapanda, utashuka, utafanyaje, mi hainisumbui. As long as mimi niko happy, ndugu zangu wako happy, management yangu iko happy, na mahali kwa ugali unapopatikana pia pako sawa, mi sijali chochote. Nawaambia pia waendelee. Kwanza kuna punch yasema, Mungu niongeze idadi ya mahadui, maana wale nilionao sasa hivi wameanza kunisifu na tatizo silijui. So nataka maadui wengi.
List iongezeke.
List iongezeke ndo ninyoroshe mambo sasa.
Okay, ukisema hivyo kama wiki moja hivi imepita, hata so wiki kama siku kama 4 3 zimepita, tumeona umekuwa mkitrend sana kwenye mitandaoni. Kuna vita vimezuka kati yako na mfanyabiashara ambaye anaitwa Sheila, kuhusiana kwamba kuna issue ilitokea na sisi hatukujua, kukawa kuna ma screenshot yanatembea tembea sana ambayo hayo ndio alileta mambo na low budget Lil Wayne na Davido. Mwanzo ilianzaje hii labda hii? Vita vilitoka wapi?
Vita I think ni vita I think ilitokana na misunderstanding ambayo ilifanyika kwa hiyo sehemu yake ya biashara, huyo madamu uliomtaja, na tulipo try kumwelezea alileta kauli za kejeli na kutudharau. So venye alitudharau kasema sawa, haina shida. Haina shida, si ni watoto wa maskini bro, tumestruggle. Tumestruggle hadi kuuza brand yangu mimi mwenyewe. Najua hii achievement yenye nimefanya na najua mahali niko. Nimepata usaidizi, nimepata support. Hata akiwa yeye pia mmojawapo ambaye tumesapotiana kwa vitu kadha wa kadha. So leo hii nilimuona kwamba yeye anaenda kwenye mtandao ananiita jina fulani, jina fulani. Mi hata sijachukulia kukasirika, nimechukulia kama mtu ambaye pia yeye hataki niendelee kwenye harakati zangu. Hivyo tu. Yeah.
Labda sasa kwa sababu mlikuwa marafiki sana, labda baada ya hiyo labda mmeongea tena.
Hatujaongea na sijui, lakini sidhani kama tutaongea very soon, kwa sababu either ni yeye basi aje aseme kwamba nilikosea, ndo hapo tutaongea.
Kwa hivyo unadhani alikosea?
But kama ni upande wangu kuenda kusema I'm sorry, eti aliniambia sijui you should bow down njigiri, mimi Mr. Malindi, kwani yeye ni Mungu? Yeye ni Mungu mpaka mimi nimpigie magoti? Nataka niwaambie mbele ya kamera, mimi siwezi fanya hilo, siwezi fanya hiyo kitu. Yeye anafaa ajue kwamba alitumia kauli mbaya sana ya dharau ya kutuona sisi kwamba it's nothing. So na sisi hatumchukii dada yetu, tunampenda, tunamheshimu, lakini anafaa arekebishe kauli yake. Hivyo tu.
So unasema yeye ndio alikosa.
Yeye ndo kosa na anajua, seti ajui.
Anajua niliona alienda kusema sijui oh, sijui bia 2 500. Sasa mwanangu 500 njigiri. Sasa kama ni 500 basi si ningekuwa nimeshindwa kutoka kwenye hiyo place yake. Singekuwa nimezuiliwa na security. Mbona onge uongo? Anipakazie mimi nionekane mimi ni maybe sina hela ama nionekane vipi, yani alikuwa anataka kulipaka tope jina langu. Lakini kwa bahati nzuri sasa niko na timu, niko na wana ambao wananisupport, na tatizo hilo hilo ambalo nilipata mimi liliwafanikiwa pia. Ushaona? So ndo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Haijakuharibia brand yako ama biashara zako, michongo yako?
Haijaniharibia. In fact hata ndo imeniongezea mafans, brand zangu zimenunuliwa kwa sababu yeye ameenda amelipa sijui paka gospel wapi, sijui Pwani Gospel, sijui nini na nini, blogger gani na gani, ameenda kuwalipa waniharibie jina. Lakini mwisho wa siku mimi sijapata bad publicity kwangu kutokana na venye amefanya. Nimepata good publicity sababu merchandise zangu nauza, boat ride watu wanajaa, event zangu watu wanakuja, na kila mtu anasema yeye ndo alikosea. So mimi sina la kusema zaidi ya hapo.
Ikabidi tumeenda na low budget show pia kabisa.
Low budget party, na tunawaambia wanangu, kwanza naweza mwambia asante sana kwa kunipa hii jina la low budget, maana mimi nimeliturn, imekuwa kama biashara, imekuwa kama business kwangu, kwa sababu sasa tuko na low budget party episode 1 inafanyika hapa My Way. Kuna zingine zitakuja zitafanyika maybe Dome, Mabeste, 3D, Vintage, club zote ambazo ziko Malindi. Tuta make sure tunafanya low budget party, na hii ni kwa ajili ya wanangu wote ambao wanajijua wao, wanaishi wamejikubali kwa kila jina wanalopewa katika jamii.
Okay.
Usiwahi chukulia kitu personal. Hata ukaitwa mpumbavu, fanya huo upumbavu ugeuze biashara. Usitake it personal. Mimi sijachukulia personal, imagine nafurahia kwa sababu naona watu hata ndo wananipenda zaidi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Hivi Lil Wayne yuko wapi?
Lil Wayne, Lil Wayne ako hapa, Lil Wayne.
Moba, tuitie Wizi.
Moba mshtue Wizi, mshtue Wizi. Mshtue Lil Wayne.
Wizi.
Njoo, njoo Wizi, njoo.
Wizi. Lil Wizi. Lil Wizi, tunataka tupige story pia na Lil Wizi. Lil Wayne. Tunapiga story tayari na Davido. Nataka tupige pia story na Lil Wayne. Lil Wizi. Ni aje?
Chega sana. Mambo vipi?
Kwa poa?
Mimi niko poa sana mbona.
Lil Wizi.
Bwana we.
Inakuwaje?
Fresh sana tena mbona fresh.
Hilo jina unachukuliaje? Jina lipya, new name in town. Zenga kapachikwa jina lipya.
Bwana we, lakini mimi mbona fresh tu. Mimi poa, yani lolote lile liwalo mimi nakubaliana nalo, mimi fresh tu.
Haijakukata?
Tabasamu kibao.
Sana.
Haijakukata?
Hajanikata mahali popote wala hajanipunguzia chochote wala billahi.
Ulipoona ile zile screenshot zinatembea, mambo kama yale, of course ni nyinyi mnapiga biashara na nyinyi pia mna watu wenu ambao wanawaheshimu, labda mlichukuliaje?
Mimi kwa kweli zile situation nilipoziona nilisikia kweli vibaya sana, lakini sasa ilifikia mahali nikacheki nikaona kwamba haina haja na haina shida kwamba ni tuweza kuzozana kwa sababu hii mambo hizi ni issue za biashara.
Lil Wayne na Davido wako busy for now, please.
Lakini ile jambo kweli lilifanyika ile siku ambalo mimi sikufurahia, nilisikia uchungu. Lakini mimi si mtu yule ambaye naweza nikaweka vitu rohoni. Nilisikia kitu kingine ambacho mimi sikufurahia. Huwezi niita low budget wakati wewe haujui kile nilicho nacho mimi. Na mimi sijui kile ulicho nacho wewe, utanihitaji low budget. Ushanielewa kitu kama hiyo. Lakini sasa pia nikaona nini, acha ninyamaze. Mimi kumjibu kwangu niliona ninyamaze, maana yake huko kunyamaza kwangu mimi najua yeye hata pale yuko yeye, yani yeye yajua kwamba mimi nilisema kitu gani na anakielewa vizuri sana.
Sio, yani Zenga kakosa 500, 200.
Eh bwana. Walai, alafu hiyo ni urongo kwa sababu mimi hakuna hata siku moja nishaingia klabu yote nikatumia maybe 5,000 ama hiyo 500. Mimi nikiacha klabu mimi nitaacha kuanzia maybe 20, 30 kwenda mbele huko. Tena hivi viklabu vidogo vidogo. So anaponiambia issue kama hizo, yani inabidi sasa nakubali tu kwa sababu ameshasema. Alafu najua wasikilizaji na wasemaji siku zote wasikilizaji huwa wengi sana. Maana anaposikia yeye anashika kitu, shanipata kitu kama hiyo. Yeah.
Labda Njita ameniambia kwamba hamjapata time labda kuongea naye, labda mna plan kwenda muongee malize story.
Okay, kikweli inahitaji muda sana brother. Inahitaji muda sana, inahitaji sana muda. Tutafute muda vizuri. Tujue pia yeye je, ana haja na kutaka kuongea na sisi kama vijana wa Malindi.
Ushanipata kitu kama hiyo pia. So siwezi sema kwa sasa tayari kwamba ati tufate ama tukonge naye, hiyo haitawezekana, haitawezekana.
Alafu sisi wafaa ujue kwamba sisi ambao tulichafulia jina mwenzake, yeye ndo alituchafulia jina sisi.
Wewe hao watafuta.
Kwa hivyo ni yeye ndo atafute. Mimi bro, mimi siwezi mtafuta kwa sababu nitamtafuta kwa lipi? Nitakuwa niko desperate. Nitakuwa nkumaanisha sijui chenye nafanya. Hata watu wangu walionizunguka kwenye circle yangu wataniona mimi vipi? So mimi kwangu mimi binafsi siwezi mfuata nikamuongelesha ama eti nimwambie nini na nini, lakini najua kuna watu already washamwambia. So ile siku yeye akitutaka kutuongee, tutaongea. Kwa sababu dada yetu tunampenda, amekuwa kutusapoti na tunamuelewa, na pengine aweza kuwa tu hiyo siku alikuwa amepanic ama na stress zake za mpenzi, za nini, za kazi, maybe biashara yake, ndo akaamua kuongea maneno yale.
Hatuweza kataa, tumetoka mbali naye. Alafu kivipi? Kifupi ni hivi, niwaeleze ndugu zangu. Huwezi pigia goti mwenzako kwa kwamba unamhitaji kitu ati akusaidie. Mwenye kutaka kukusaidia atakusaidia tu. Ushanielewa? Kwa hivyo hata mimi nachukulia vipi wajua, na uchungu nikiongea. Wewe unaponiita mimi low, lakini wewe low, mimi low, mbona tumetoka mahali ya kwamba wewe pia nishawahi kukusaidia. Unajua kuna kitu, kwani hujaona maskini akasaidia tajiri?
Monica,
Sasa mbona wewe tajiri, kama wewe ni tajiri kweli na wewe tajiri kamili hawezi ita mtu kwamba ni low budget. Unajua, lakini hiyo kitu tajiri kamili ambaye amestaarabika hawezi ita mtu kwamba ati ni low budget. Ushanielewa? Ndio maana mimi hata sikutaka kuichukulia hiyo kwa sababu tajiri hawezi jitangaza. Tajiri amekaba anaenda chini ya maji tuna issue zake. Kuongezea nitasema nini? Mungu tu ndo anajua kile nilicho nacho. Nashukuru sana mamangu mzazi na babangu mzazi kwa kunileta kwenye hii dunia, kwamba mimi nimekuwa mtu wa Malindi, nimezaliwa Malindi na mimi najivunia pia kuwa Mr. Malindian. Ndio maana niko leo hapa maskani hapa kama low budget. Lakini low budget, mtazame vizuri na unielewe vizuri. Usiwahi tena hilo neno ukalitamka tena, kwa sababu mimi sina shida na mtu yoyote yule. Hakuna mahali utafika ukose kusikia jina langu mimi na sifa za kikweli. Au sio bwana? Tafadhali. Taka tubebane na heshima hii Malindi, tugrow pamoja vizuri kama vijana. Sisi ni maanake ndio tutakuwa wazee wa kesho hii Malindi, na tutakuwa mataikuni, tufanye michongo, tuweze kusaidia wale wasiojiweza, pia nao tuwainue wasanii wenye vipaji vile vidogo vidogo, pia nao tuwalete juu. Lakini sasa kama wewe unapotaka kutuita sisi ati low budget, inamaanisha sasa unataka kutuvunja moyo tushuke. Ndio maana hili neno ama hili jina low budget.
tumeligeuza tunalifanyia biashara. Mwambie pia tu, mwambie cheki after hilo budget atengeneze jina lingine la kutuita tulifanyie biashara.
Unajua kama vipi? Hatuna ubaya naye. Hiyo poa tu, unaona wamerizika waangaliaji. Alafu unajua Shampuz nini?
Ehe.
Tuheshimianeni.
I see.
Tuheshimianeni maanake wewe hujui kile nilicho nacho mimi na mimi sijui kile nilicho nacho wewe, au sio?
Tokeni mbele ya kamera nyinyi.
Big respect, big respect. Respect ni muhimu sana.
Muhimu ya kweli kweli.
Sawa, Malindi inatuhitaji sisi, na sisi ndo Malindi, na Malindi ni sisi, na sisi ndo Malindi.
Malindi
Malindi nataka strong vijana, tuwe fresh, tufanye michongo, mambo ya fresh, au sio? Unasemaje?
Mr. Lil Wize. Aminia sana.
Tabasamu kibao.
Mastori kibao kama kawaida. Hii ni Shampuz Media, of course, make sure unatufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube. Popote piga like, piga share, alafu tuone inakuaje. Wameelezea story yao, wameelezea part yao, side yao, side story yao, upande wao ni issue gani ambao ama walikosania nini, lakini sisi hatujui, lakini washasema usaidia. Tutakuwa tunamtafuta pia mfanyabiashara Sheila pia tusikie anasemaje, tuone pia anajibu vipi na nani alikuwa na makosa. Wamesema hawawezi kumpigia magoti, so sisi hatujui, lakini tukipata pia upande ule mwingine tutakuwa tunaona inakuwaje. Shaban Francis, alamsiki. Asante sana Esther Nyambu kuhakikisha kwamba picha na sauti inakwenda fresh.
Welcome to Malindi Sparkling Stars Junior School. It is a center that is competency-based education compliant and a very interactive, fun and loving environment where we actually nurture little stars because the sky is the limit. We currently offer daycare services for those parents who have nanny issues. Why struggle while Malindi Sparkling Stars can ease the burden of childcare for you and at a very affordable rate? With just 167 shillings per day per month, your little one is taken care of and Mind you, this 167 shillings is inclusive of two meals, that is the tea break and lunch. We also have our daycare services where we offer potty training. We ensure that we inculcate the values of CBE, that is the value of love, the value of respect, responsibility, and also integrity midst our learning. You know, you can't actually come and teach about love, but rather in our school, we show it through actions. We normally engage the learners in real life activities like playing together and sharing the toys together to express love to one another. We also offer playgroup services. And as per the CBE, this is the foundational stage where we work on the muscle development of the little one. And then the psychomotor skills are also activated here. So the little one learns how to interact with others, and actually also as they learn, they acquire the English language. Remember, their first language is their mother tongue language, and then followed by the Kiswahili language. And English for most of our little ones does not come naturally. So it is during the play group a stage is where now we ensure the acquisition of English language is also activated.
A, A, A for egg, A, A, A for egg, A, A.
And lastly, we offer PP1 and PP2 services. Now, as per the competency-based education, this is the initial pre-primary stage. Having been in playgroup, the little star can confidently navigate learning and interact with others. And grade 1 onwards will commence next year as our school advances with time. So look no further. Come to Malindi Sparkling Stars. This is your dream school, the place to be, where we nurture our little ones up to where they actualize their dreams.
Purple, orange and green. Purple, orange and green. Purple, orange and green.
Welcome to Malindi Sparkling Star Junior School Academy, a place where we learn, play, and grow together as a family and as a school. We are strictly CBC compliant system. We offer daycare services, playgroup, pre-primary 1 and pre-primary 2, and as we are looking forward to growing to the next levels, grade 1, 2, and 3, as we continue to nurture young minds.
Welcome to Malindi Sparkling Stars, where we nurture young stars. In our school, we have enough playing and learning materials to ensure that our learners are fully equipped. We also have child-centered activities to ensure that the learning is fun.
Purple, orange and green. Purple, orange and green.
Now, you can reach out to us through WhatsApp, and you can also text or call through the following number, 0706 03 0353. Thank you.